Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Robin Hosea Mtango, ni mwalimu wa shule ya sekondari One World iliyoko Kisangara Mwanga, na pia ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu wa Biblia. Karibu sana jioni ya leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, twende kujifunza juu ya baba wa Kikristo, baba katika familia ya Kikristo. Kwa nini ninasema baba katika familia ya Kikristo? Baba ni baba tu. Wakati wote baba ni mtu yule ambaye anasimamia familia yenye mama na watoto. Lakini leo nitaongelea juu ya baba katika familia ya Kikristo. Biblia inafundisha mambo mengi kuhusiana na baba Mkristo. Na Biblia imempa baba Mkristo jukumu kubwa sana muhimu la kipekee kwenye mchango wake mkubwa kuijenga familia ya Kikristo. Baba ni mwadibishaji katika familia. Baba ni kama mwalimu. Baba ni mwelimishaji. Baba ni mrekebishaji, ni kiongozi wa familia. Na baba, Mungu anamtegemea sana katika kuijenga familia itakayolitafsiri kanisa la kesho. Tuko hivi tulivyo si kwa sababu tu tuko hivi, lakini kwa sababu jinsi tulivyo katika familia zetu. Familia zetu zikiwa nzuri, kanisa litaenda vizuri. Lakini kama kanisa la nyumbani, familia ikifanya vibaya, hata kanisani kutakuwa kubaya. Wakati nikiwa kijana tulikuwa tunaimba kwamba kanisa lianzie nyumbani. Kwa nini tulikuwa tunasema kanisa lianzie nyumbani? Ndugu mtazamaji, hatuwezi tukaja kanisani tukaanzia pale mambo yakachochea, Roho Mtakatifu akashuka, kama nyumbani kule tulitoka tunagombana, tunatukanana, hatuko vizuri. Kanisani hatuwezi tukafanya, labda tuamue kufanya kama sanaa kwamba tunapokwenda pale tu act, lakini kama tunahitaji Roho wa Mungu ashuke katika kanisa, lazima tuanzie nyumbani. Hasa katika kumtazama baba Mkristo, tutaangalia mambo mbalimbali ambayo yanampasa baba wa familia ya Kikristo afanyeje, aishije. Yako mambo kama 7 ambayo lazima tuyatazame kimsingi kabisa, jinsi ambavyo baba Mkristo anapaswa kuendesha familia, anapaswa kuwa, ili hali familia ile iwe ni sehemu ya kanisa itakao ubadilisha ulimwengu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili ninaweza kupita kidogo, alafu baadaye tunaweza tukatazama jambo moja kwa muda huu na kwa siku ya leo, na siku nyingine tukipata neema ya Mungu tutaweza kuangalia zaidi. Baba anapaswa kwanza kumpenda mkewe. Kama wewe ni baba na haumpendi mke wako, basi haufai, umekosa sifa ya kuwa baba Mkristo. Lakini Biblia inakutegemea baba kuwa mtu anayetenga wakati kukaa na familia yake. Ninajua baba unayenitazama, unayo mambo mengi, una kazi nyingi, una shughuli nyingi zinakufanya uwe busy, lakini usisahau kazi ya msingi ya kukaa na familia yako. Haleluya. Familia yako ndiyo kazi ya msingi ambayo Mungu alikuamini akakupa. Mke wako alikuwa msichana kabla wewe hujamuoa. Walikuwepo wanaume wengi walikuwa wanamtazama, huenda wengine walifikiri kumuoa, wengine labda walijaribu kumwambia wanataka kumuoa, lakini hawakupata kibali cha kumuoa. Mungu alikupa umuoe yule mama ambaye uko naye leo unamuita mama watoto. Sasa kama mtu aliyepewa kazi ya kutunza na Mungu, lazima uwe mwaminifu. Usipoweza kutenga wakati kwa ajili ya familia yako, basi utakosa sifa ya kuwa baba mzuri katika familia ya Kikristo. Lakini jambo la tatu ambalo tunalipitia kabla ya elezea juu ya swala moja tutakaloliongelea leo, wewe baba, uwe baba unayejua jinsi ya kuwasiliana. Mawasiliano ni kitu cha muhimu mno katika familia. Namna unavyosikia kutoka kwa mama, kutoka kwa watoto, na namna unavyosema na namna wanavyokupokea, yale mawasiliano ndiyo yanayoijenga familia imara, stable. Lakini kama hakuna mawasiliano, Familia inakuwa unstable, itayumba, itashake. Lakini ukihitaji kuwa baba anayejenga familia imara ya Kikristo, lazima, lazima ujue kuwasiliana. Jambo la nne, Mungu anakutarajia ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa TV online hii, uwe mtu mwenye kuadibisha na kuweza kuelimisha familia yako kwa upendo na kuwatia moyo. Tunaposema kuadibisha na kunidhamisha, kuna kitu kimejificha nyuma hapo. Huwezi kumwadibisha mtu ambaye ana adabu. Hujazaa malaika, umezaa watoto ambao wanaishi katika dunia hii ya kawaida, ile ambayo Isaya anasema inayumba, inawayawaya kama machela. Ile ndipo watoto wako nao wanakulia hapo. Usifikiri watakuwa malaika, watafanya makosa. Na we baba, kama mwadibishaji mkuu na mnidhamishaji mkuu wa familia, unapaswa uwaadibishe na kuwapa nidhamu kwa upendo na kuwatia moyo na kuwaonyesha nafasi nyingine ya kufanya vizuri. Tutaelezea vizuri siku tutakapokuwa tukijadili swala hilo. Lakini Biblia na Mungu aliyekupa kazi ya kuilinda familia na kuitunza familia anakutegemea kwamba utakuwa baba unayewapongeza watoto wako na mke wako wanapofanya vizuri. Hawatakosea kila siku, iko siku watafanya vizuri. Jua namna ya kuwapigia makofi, jua namna ya kuwapa big up, jua namna ya kuwapiga piga mabega, waambie well done. Baba asiyejua kusema well done, huyo baba amekwisha kushindwa. Lazima uwe baba wa namna hiyo. Lakini kipengele cha sita ambacho tutakapofika hapo tutakisisitiza sana ni kutumia hekima kutoka kwa Bwana katika kuitawala na kuiongoza familia. Muombe Mungu kama Suleiman akupe hekima. Suleiman angeweza kupata kila anachotaka. Aliambiwa na Mungu, omba jambo lolote. Angeweza kuomba roho za maadui zake, angeweza kuomba mali, angeweza kuomba dhahabu, angeweza kuomba utajiri, lakini akasema naomba hekima na maarifa ili niweze kuingia na kutoka mbele za watu wako. Yeye alikabidhiwa taifa la Israeli, wewe umekabidhiwa familia ni kubwa mno, maana kabila la Israeli lilitokana na Yakobo, familia moja ikaunda taifa la Israeli ambalo leo tunalitegemea, ambalo leo tukiwabariki tunabarikiwa, ambalo leo tukiwaombea Mungu anatubariki. Lakini wewe unaweza ukaunda Israeli ya kesho utakavyoiangalia familia yako. Je, unaona ni bora kumwomba Mungu akupe hekima ya kuweza kuingia na kutoka katika familia yako? Kitu utakachoamua, kitu utakacho suggest, kitu utakachofanya, ufanye kwa hekima kutoka kwa Mungu. Haleluya! Hii ndio ambayo inatupaswa sisi kama Wakristo tufahamu. Tutazijenga familia zenye nguvu zitakazoliinua jina la Bwana, zitakaloliinua kanisa la siku za mwisho, na ambapo watu wataliona ile kanisa watasema hawa ni watu wa Mungu. Lakini jambo la muhimu mno, labda ninaweza kusema kuliko yote, uwarithishe watoto wako roho ya kumcha Mungu. Uwarithishe watoto wako roho ya kumcha Mungu. Siku moja nilikuwa naongea na mwalimu wangu mmoja, akasema ukitaka kumjua baba alivyo, mtazame mtoto wake, na utakavyomuona baba, tarajia mtoto wake kuwa hivyo. Kama wewe ni sarange, haumtaki Mungu, haumpendi Mungu, usitarajie kuzaa mtoto anayempenda Mungu. Biblia inatuonyesha tangu mwanzo wa Biblia ya kwamba watu walijengwa katika misingi ile ambayo wazazi wao walikuwa nayo. Ilitokea kwa neema sana mtu kama Ibrahim ambaye baba yake alikuwa muuza sanamu, kwamba Mungu akamchagua katikati ya wauza sanamu akawa mtu kama yule. Lakini kuanzia Ibrahim tunamuona Isaka, tunamuona Yakobo, tunaona wana wa Israeli wanasimama katika misingi aliyosimama baba yao. Haleluya. Na hiyo baba, Mungu anakutarajia baba Mkristo ya kwamba uijenge familia ambayo itarithishwa kumcha Mungu. Basi ningependa ndugu yangu kupitisha kidogo juu ya kipengele cha kwanza, namna ambayo baba wa familia ya Kristo anapaswa.
Kuwa anapaswa kumpenda mkewe. Labda ndugu, ungeweza kusema hivi, mwalimu, kwa nini usingeanza na lile la kumrithisha watoto kumjua Mungu? Nitakujibu kwa haraka haraka, maana tunakwenda na muda wetu. Mama na wewe ndiye ambao Mungu amewashirikisha kazi ya uumbaji. Wewe ulikuwa mwenyewe, Mungu akasema si vema mwanaume awe peke yake, au Adamu aliambiwa si vema awe peke yake, anatafutiwa msaidizi, na huyu msaidizi akaunganishwa pamoja kuwafanya mwili mmoja, na Mungu akawakabidhi kazi ya uumbaji, mkapata watoto. Unaanza kumpenda mkeo, nitakwambia baadaye, na baadaye utagundua kwamba kumbe hamna hata kitu kinaitwa kumpenda mkeo. Mkeo na wewe ni kitu kimoja. Kumpenda mkeo ni kujipenda wewe mwenyewe. Hamna namna unaweza kujimegua au kumegua mkeo kutoka katika uwepo wako wewe. Wewe ndiye mkeo na mkeo ndio wewe. Hii ni biolojia ya kiroho. Wewe ambaye umesoma biology unaweza usielewe haya, lakini wewe uliye katika roho, maana mambo ya rohoni hutambulika na watu wa rohoni. Utaelewa na Bwana atakuwezesha. Na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, ndugu Mkristo uliyeokoka, akufunulie swala hili, maana kanisa la leo linapata shida kwa sababu ya shida hii. Watu wanakuja kanisani wamevaa vitenge vinavyofanana, lakini wakitoka tu kwenye mlango wa kanisa hawasalimiani. Nimewahi kuona baba ambaye akienda kazini anaandika memo, anaweka juu ya meza. Mke wake anasoma memo na yeye mume wake akirudi ndani anaandika memo, lakini baba, sina nyanya leo. Baba akija anasoma memo, anaweka pesa pale juu, anakwenda. Wana magari, wana kila kitu, lakini hawana amani. Basi leo neema ya Mungu ituwezeshe tuweze kuangalia kwa nini Mungu anasisitiza kwamba mwanaume umpende mkeo. Naomba tusome pamoja katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 25. Biblia inasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Tarudia tena, enyi wanaume, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Biblia haijasema enyi wanaume, imesema enyi waume. Kwa nini? Mwanaume ni mwanaume, ni mwanaume tu, lakini mume ni tofauti. Mume ni yule aliyepewa jukumu la kuitazama familia, ni mwanaume aliyepewa jukumu. Rais ni mwanaume na mimi ni mwanaume, lakini yeye ni mwanaume aliyepewa jukumu la kuitazama nchi, na mimi ni mwanaume tu, na yule mwingine ni mwanaume, lakini mimi nimepewa jukumu la kuitunza familia yangu kwenye nyumba yangu, mimi ni mume. Na yule mwenzangu anayefanana na mimi kwenye umbo, kibiolojia, viungo, kila kitu, yeye akija nyumbani kwangu ni mwanaume, na mimi nikienda kwake ni mwanaume, lakini yeye kwake ni mume. Sasa Biblia inasema na ninyi waume upende wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kitendo cha upendo wa mwanamume kwa mwanamke unalinganishwa na Kristo alivyolipenda kanisa. Huu si upendo wa kawaida ule ambao watu wanaambiana daddy I love you. Ni upendo unaotoka kwenye vina vya moyo. Ni upendo unaounganishwa na ukweli. Watu ni wengi sana wanaojua kusema nakupenda, lakini sio kila mtu unapaswa kumkabidhi moyo wako. Wewe mwanaume ambaye unanisikiliza jioni ya leo, ni shahidi namba moja kwamba ni watu wangapi umewahi kuambia unawapenda. Sasa tuseme ni nani sasa unampenda? Kabla hujampenda mke ulio naye, kuna watu kadhaa wa kadha uliwahi kuambia unawapenda. Ndio maana upendo si kila upendo ni upendo, lakini upendo ule unaotokana na Mungu na ule unafanana na Kristo. Hebu nirudi Juu ya familia na mwanaume. Biblia inasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Nataka nikuulize swali moja. Je, uko tayari kufa kwa ajili ya mke wako? Ikatokea leo mtu akasema kama unampenda huyu mwanamke Blandina ama huyu mwanamke Roda ama huyu mwanamke Susan, nakupiga risasi. Utasema kama hakuna namna, utasema nipige risasi bado nampenda Blandina, ama utakimbia? Kristo aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Akashuka, akaacha uungu, akavaa ubinadamu, ngozi kama ya Mwalimu Ruben Mtango, akazaliwa na mwanamke kama mwanamke aliyenizaa. Lakini kiini cha yote haya ni kwa sababu alinipenda, ni kwa sababu alikupenda. Hata siku ile ilipokuwa akiandaliwa kupigwa, kuteswa kwa ajili yangu mimi na wewe, aliona kifo, aliona msalaba, aliona mijeledi, aliona misumari ya inchi 12 imeandaliwa na nyundo na nini. Hakusema mimi basi. Alikuwa tayari kwenda mpaka Golgotha. Alibeba msalaba mzito, alitoa jasho mpaka akapanda mlimani, akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako. Ndio maana wewe leo uko hivyo, ndio maana leo mimi niko hivi. Ni mtu mmoja aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Kama tukiwaza na tukiyatazama mambo haya katika ukina wake, tutaona upendo wa Kristo jinsi ulivyo. Mungu anakutarajia ewe mwanaume uwe kama Kristo, uwe tayari kuyatoa maisha yako kwa ajili ya mke wako, uwe tayari kujitoa mwenyewe hata kifo kwa ajili ya yule unayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa, lakini ukisoma ule mstari wa 22 neno la Mungu linasema mvue kwa habari, 22 inasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wanawake wamepewa kututii sisi, lakini tusije tukachukulia ule utii wa mwanamke kwetu kwamba ni kama kile wazungu wanakiita obedience, ambaye anashuka, yani akikuona analala chini kama vile ambavyo labda mnyama anayebeba mwanadamu analala chini, mwanadamu apande juu. Hapana, Biblia ikisema enyi wake watiini waume zenu, maana yake ni ile submission, ile hali ya kujitoa kwako. Lakini wewe baba usije ukaanza kutumia rungu, unaenda kumwambia mke wako Biblia inasema unitii mimi, kwa hiyo unamfanya mke wako kama mtumwa. Hapana, ni ile submission. Mme wangu anakupenda, anakutunza, anakufulia, anakuchemshia maji, anakuandalia chakula. Hiyo inatosha utii. Na wala usifikiri kwamba wewe ni bosi na yeye ni kikaragosi fulani, unaweza kumtesa na kumfanya unavyoweza. Biblia inasema akutii, awe ajisubmit kwako, ajiachilie kwako, ajitoe kwako. Biblia imetumia neno hili obedience kwa watoto na watumwa, lakini sio kwa mke. Kwa watoto na watumwa, lakini sio kwa mke. Ukisoma mstari ule wa 21 unaweza ukapata kidogo kufahamu namna ya kufanya ili ujue ukirudi nyumbani kwa mke wako unafanyaje. Anasema hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Mnapaswa kunyenyekeana, sio huku ukimnyenyekea mmeo. Biblia ingeweza kuandika hivyo, lakini Biblia inasema huku hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo, mwanaume kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanaume. Ana balance. Huo ndio upendo ambao Mungu anatarajia kuona kwetu. Paulo hapa anataka kila mmoja wenu kwa uzito sawa na kwa uwiano sawia achangie mahusiano yao ya kifamilia kama warithi pamoja wa ufalme wa Mungu. Baba na mama kwa nafasi sawa wachangie wakinyenyekeana kama warithi pamoja Katika kipawa kile cha ufalme wa Mungu. Na uwiano huu utachochewa na kicho cha Kristo, utachochewa na hofu ya Mungu, utachochewa na ujazo wa Roho. Mimi naelewa haraka sana ninapofika kwenye familia nikakuta watu wanaparangana, watu wanapigana, watu wanasemezana vibaya, wanajibishana, huyu anapanda, huyu anaenda hivi, unakwenda hivi. Nasema ninyi mnamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapoingia kati yenu, haya mambo yote yatapata wepesi. Lakini mkishindwa kujidhiri chini ya Roho Mtakatifu, chini ya kicho cha Kristo, basi ndugu msikilizaji, utakuwa kama unasukuma toroli kupanda kwenye mlima Meru au mlima Kilimanjaro au mlima Alps. Lakini Yesu anapoleta Roho Mtakatifu ndani yako, anakuwa kama mafuta ya kukufanya yale mambo yaende vizuri. Hebu nikupeleke tena katika survey kidogo ufahamu jinsi ambavyo wewe unapaswa kufanya ili kuiboresha familia. Lakini nataka nikukumbushe kwamba wewe baba ndicho kichocheo namba moja. Kama ukipita kwenye familia nzito, ujue kwamba kile unachokiona kwenye familia ni wewe. Siku moja niwaambia watu kwamba mwanamke ni kioo angavu, ambapo unapomuona mwanamke alivyo ukamchukia, unajichukia wewe mwenyewe. Kuna mtu mmoja alinichekesha sana, kakaangu alikuwa mpiga picha, akamwambia hakikisha usinitoe hivi nilivyo, nitoe nipendeze, niwe mweupe. Nikamwambia brother, huwezi kutolewa uwe mweupe na wewe ni mweusi. Kwenye kioo unajiona wewe jinsi ulivyo. Sasa usitegemee mke wako atakuwa vinginevyo, atakuwa vile ulivyo. Kama uko bwegebwege atakuwa bwegebwege, lakini kama uko strong, mkeo atakuwa strong. Hili jambo nimeliona kwenye familia yangu, namshukuru Mungu kwa neema yake, kwa sababu hiki Mungu Roho Mtakatifu amenifundisha kufahamu mwanamke ni kioo angavu, vile ulivyo ndivyo atakavyokuwa. Ukitaka apendeze, ukitaka awe na uso wa kucheka naye atacheka, ukitaka atabasamu atatabasamu, ukitaka awe kama vilingano, awe kama nini, atakunjika vile vile. Hebu mtengeneze mkeo acheke. Unataka atabasamu, mtengeneze atabasamu. Yako mambo matano nataka nikupitishe haraka haraka ambayo Mungu aliyasema akihitaji kuona familia iliyoboreka, yenye mahusiano yaliyoboreka, yenye upendo wa kweli. Mstari wa 19:5 pale wa Efeso anasema hivi, anasema mstari wa 19 anasema hivi, mkisemezana kwa zaburi na tezi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Hebu chukua picha kidogo. Hapa yuko baba, hapa yuko mama, of course na watoto, wanasemezana kwa zaburi na tezi na nyimbo za rohoni, huku wakiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwao. Ni nini kitajaa katika hii familia kama sio haleluya? Ni nini kitaonekana kwenye hii familia kama sio kunena kwa lugha? Ni wapi kuliko na mapanga ya kukatana kwenye kusemezana kwa zaburi? Ni wapi kwenye, nataka nisiseme hilo jambo, lakini kuna mahali unaweza kuona familia wanatumia mpaka shoka juu ya kichwa cha mwenzako, hakiwezi kikatokea. Hamna shoka kwa watu wanaosemezana kwa zaburi, wakiimba tezi, wakinena kwa lugha. Unashangaa baba amelala chini ananena kwa lugha, mama amelala kule ananena kwa lugha. Wakitoka hapo ni kukumbatiana tu na kwenda kwenye shughuli, hakuna kupigana. Biblia inataka msemezane kwa zaburi. So wewe mwanamke wewe, angalia kichwa kimeangalia kushoto, hujulikani unaenda wala unarudi. Aya, utakuwa unajikosea raha wewe mwenyewe, unajikosesha raha. Lakini ukijua kwenda hivyo Biblia inavyokuongoza utafurahi. Biblia inasema mkiimba, utaimba nyimbo za kumsifu Mungu, na siku nyingine na yeye utamwimbia. Nitakuimbia siku moja, tutafika kwenye somo, nitakupeleka kwenye wimbo ulio bora ujue mwanaume mwenye akili. Na Biblia inaendelea pale mstari wa 19 anasema mkicheza, anasema ngoja nisome kabisa kwenye Biblia alafu nitakueleza. Anasema huku mkiimba na kushangilia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Sasa hata ngoja nikutafsirie kidogo, maana nisisimame kwenye logos, niende kwenye rema kidogo. Biblia inaposema mkiimba, sio kila saa utaimba haleluya hosana, haleluya hosana. Kuna saa nyingine utaimba mke wangu ni mzuri, ninakupenda sana, hivyo. Siku nyingine mwimbie wimbo fulani hivi ya kugusa moyo wake acheke. Mwanamke anatakiwa achekeshwe. Afadhali sisi watu wa Mungu, lakini huko duniani usipoweza kumchekesha mkeo atachekeshwa na watu wengine, alafu talaumu. Mchekeshe mkeo, cheza. Biblia inasema mkicheza mtacheza muziki wa gospel pamoja, mkiwa pale ndani mnazunguka kwenye, mmevua viatu, mnazunguka pale kwenye tiles zenu, mnacheza, mnamsifu Bwana. Hata kama kuna mtu mgonjwa atapona pale. Hamna haja hata ya kuomba na kutingishana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ili ninavyoimba Roho Mtakatifu atashuka pale, ataponya. Hata kama huna kitu cha kula ndugu yangu siku ile. Lakini kama mmejaa zaburi, mmejaa tenzi, mnamwimbia Bwana pamoja, huku mnakumbatiana, mnamshukuru Mungu pamoja, na kuambia hata shida hamtaziona. Hebu angalia ule mstari wa 20. Yaani kuna vitu vya ajabu katika ulimwengu wa roho. Yesu anatupenda sana. Anasema na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, ni rahisi kusema hivyo, lakini si rahisi ukifikiria katika minajili yake. Anakuambia na kumshukuru Mungu Baba siku zote. Hebu naomba tutafsiri siku zote. Kuna siku za njaa, kuna siku za magonjwa, kuna siku za kupungukiwa, kuna siku za kusikia moyo unashuka, lakini Biblia inasema siku zote. Kuna siku utakuwa umekwazwa kazini, lakini Biblia inasema siku zote. Kuna siku biashara itakuwa imepata hasara, lakini Biblia yangu inaniambia siku zote. Hayo ndio mambo ambayo unapaswa kuona. Hakuna siku ya kununa, hakuna siku ya kumlaumu mwenzako, siku zote. Kuna siku ambazo mke wako atakuwa amekosea, lakini Biblia inasema siku zote. Au kama ninaenda vibaya, hebu tuende mbele kidogo. Anasema kwa mambo yote. Siku ile mimi siku nafunga ndoa, kuna wachungaji watano walikuwepo, akiwepo askofu, walioweka mikono juu yangu wakaniombea. Walinitingisha vizuri wakaniombea. Lakini baada ya kutoka nilitafakari maneno waliokuwa wakisema, na walioniapisha niseme kwamba nitampenda katika raha na katika tabu, katika ugonjwa na katika uzima. Watu wengine tunasema kwa sababu unajua, hey, naenda na mke wangu nyumbani, unafurahi tu, unasema tu. Lakini kumbuka umekula kiapo. Sasa huyu bibie siku moja anakosea kidogo, unampiga na unamwambia na Yesu amesema nikikupiga huku geuza na huku, nataka umpige na huku. Hiyo kitu hakuna. Hiyo kitu hakuna. Mtu aliyeokoka wakati wa raha na wakati wa shida atakuwa sawa. Sisemi baba kwamba mke wako labda anakosea tu mchekee. Kuna saa utakaa chini utaongea na mke wako. Sisi ni sawa na Yesu, tumeambiwa tutakuwa sawa na Yesu, mwana kondoo wa Mungu. Lakini kama utakuwa sawa na Yesu, kuna siku utakuwa kama sawa na Yesu, simba wa kabila la Yuda. Iko siku ya kumwambia mama, hapana, hicho kitenge ulichovaa kimeandikwa matusi, nikitoka hapa nikirudi umekivua. Hey, baba amenibadilikia. Mama, hiyo sketi uliovaa imekuchonga mwili namna hii, hatutapata ushuhuda. Mama, ndani chumbani mara moja, badilisha hiyo nguo. Umekuwa simba wa kabila la Yuda. Tumeambiwa tufanane na Yesu. Akitoka anashangaa umekuwa mwana kondoo wa Mungu. Ambia hello my baby, mwa mwa. Lazima akili kichwani, ujue mahali pa kufanya hiki na mahali pa kufanya hiki. Usiwe mwanamume unaenda mahali kama mashine mechanical. Lazima ujue kutwist kutokana na jinsi ambavyo Bwana amekupa kazi ya kufanya. Lakini kumbuka, Biblia inasema kila siku na katika mambo yote. Na ukishakumbuka hili ndugu, utakuwa mwepesi sana. Mungu hatapata shida na wewe, utaona baraka za Mungu, na baadaye utaona mahali Kuna mahali nitakufundisha, utaona ukimfanyia vibaya mke wako hata maombi yako hayatasikilizwa. Lakini fanya mambo haya yote, upendo huu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ndio kile nilichoongea kwamba ukiona mambo yanaenda vibaya yanyooshe, kwa sababu upendo wako unapaswa ulenge katika Yesu Kristo. Usisahau mstari ule wa 21 ambao tulianza nao kwamba usihitaji tu yeye awe mnyenyekevu kwako, na wewe vile vile uwe mnyenyekevu kwake. Mwanaume, usitegemee kwamba kwa sababu unampenda mkeo basi yeye atakuwa yeye ni kama jeshi anakutii tu. Hapana. Kuna namna unatakiwa ufahamu kwamba huyu ni sehemu katika huu mwili wangu, lazima umtreat kama sehemu ya mwili wako, na usifikiri ya kwamba utakapokwenda vile unavyokwenda tu utafikia vizuri. Lakini ninapokwenda kumalizia, nataka nikukumbushe kwamba mwanaume unapaswa kumpenda mkeo kama mwili wako mwenyewe. Kama unavyoupenda mwili wako, mpende na mkeo. Mimi huu mwili wangu nikiambiwa nipunguze kimoja hapa, nitatafuta sana, sijui ka kidole ka pembeni bado naona tabu, sijui kakucha, yani sijui nitoe wapi, kila mahali napapenda, sina mahali pa kutoa. Sasa wewe unayempiga mkeo sijui unawezaje, mimi siwezi. Na siku moja nilisikia mtumishi wa Mungu anaitwa Moses Kulola akisema sijajaribu. Akasema siwezi, nitatetemeka, nitaanguka. Nilifurahi sana yule shahidi wa Kristo alisema hawezi kumpiga mkewe, na mimi siwezi. Nimelelewa nikiwasikiliza watumishi wa Mungu na nimeona faida ya kumpenda Mungu na kumpenda mke wangu. Tumuombe Mungu atupe nafasi ya kujifunza mambo mengine, ili hali tutakapofika mwisho wa somo hili tuzione familia zetu zimebadilika, zinampa Mungu utukufu. Mungu anatukuzwa kutokana na familia zetu. Tulijenge kanisa lenye nguvu. Ninajua unapita changamoto kwenye familia yako, ninajua unapata shida, na siku moja labda kuna siku unasema kwa nini nilioa? Lakini nataka nikuambie, haujaoa kwa bahati mbaya, ilikuwa ni mpango wa Mungu kukupa hiyo ndoa. Ngoja nikuombee mbele za Mungu sasa, ya kwamba Mungu akupe nguvu, akupe familia yenye ushindi, familia iliyojaa upendo, familia ya watu wanaosemezana kwa zaburi, na Bwana atakupa familia yenye ushindi kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamleta ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mbele zako. Mungu, ukamtazame baba huyu ambaye umemkabidhi familia hii, akaitazame akijua ni jukumu ambalo umempa yeye alitimize, akampende mkewe kama sehemu ya mwili wake, ili kanisa lako likajengwe na mwili wako Kristo ukaweze kujengwa. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki. Ninaamini nitakuona ukistawi, na Mungu akubariki sana.